Hello beautiful people, it's your boy OneMiguel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you want to believe what's going on on internet just after Thee Pluto ameweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare video fulani pale hivyo that imewacha lot of people wakiwa na ushangao sana. Na after Thee Pluto kuweza kufika pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare ile video pale hivyo kwenye comment section ndo iliweza kunishangaza sana because the way watu walikuwa na comment pale hivyo, na pia kuna some of the questions that watu walikuwa wanauliza sana pale hivyo kwenye comment section. Guys, tunajua vizuri that toka Thee Pluto and also Felicity Shiru waweze kuachana, kumekuwa na a lot of rumors na pia kumekuwa na a lot of things that zimekuwa zikifanyika kwenye maisha zao.
Pluto told me, tulikuwa naye, he told me that he needs a break. Yeah, so me, I was like, what is the break for? Like, he needs to give me a break. And aliniambia tu like he wants me to think about this relationship and what not. So me, I was still like,
After Thee Pluto and also Felicity Shiru kuweza kuachana, wengi wetu tulifikiria like ilikuwa tu zile mambo za mtandaoni zenye wataweza kubishana, waweze kubonga this, wabonge that, then after that mambo iweze kurudi sawa. Kumbe mambo ndo ilianza kuwa moto moto because kupitia some of the information zenye Pluto ameweza kushare pale hivyo kwenye mtandaoni like few hours ago, zinaonyesha vizuri like these people waliweza kuachana kabisa na kila mmoja akaweza kuenda kivi yake. Na something that iliweza kuacha watu shocked ama something that iliweza kushangaza sana watu is the way Pluto alikuwa anasema that anatamani sana kuona mtoto wake lakini amezuiliwa, like amekaziwa sana. Kila time akipiga simu, simu azipokelewi, na pia akisema anataka kuona mtoto, mtoto aletewi. Wajua saa zingine pia inakuangaje? Once mlikuwa mnapendana alafu ikakuja place fulani mkaweza kuachana na mlikuwa na mtoi, I don't think kama inakuanga poa kukazia mtu mwingine, pengine kama ni mama alienda na mtoto anakazia baba kuona mtoto, ama kama ni baba aliweza kuenda na mtoto anakazia mama kuona mtoto, because nyinyi wote mlikuwa pamoja na mtoto ni wenyu nyinyi wote. Sasa zingine pia mnaweza kuwa like nyinyi wenyewe mnaona like acha nitese mwenzangu nimkazie kuona mtoto, na kumbe sasa mtoto ndio mnaharibia life, because saa zingine pia mtoto anatamani sana kuona wazazi wote wawili wakiwa pamoja, yeah? Mtoto anatamani kuona ana grow akiona mama na pia akiona baba, na saa zingine sio poa kukaziana, yeah? Na kupitia the information ama kupitia the video that Thee Pluto alikuwa na bonga, because alikuwa kwenye interview fulani pale hivyo ya Oga Obinna, na kupitia some of the things that aliweza kushare, the first thing that Thee Pluto aliweza kusema pale hivyo kwenye interview is that the mother of Felicity Shiru ndo noma, like mama ndio noma. Felicity Shiru ako sawa, lakini mzazi ndiye ngori. Hapo ndio sasa kuna ngori kubwa. Na pia akaweza kuadd pale that kenye iliweza kufanya yeye and Felicity Shiru kuweza kuachana is because of mzazi wa Felicity Shiru. So guys, nataka msikize hii video then tuendelee.
I've tried calling, I've tried texting even the mother because I know she's the mastermind. It is not fair. Even if you ask those people who are around Fel, the mom is the problem.
So guys, mkisikiza the video vizuri, Pluto ameweza kusema that Felicity Shiru sio shida, lakini mamake ndiye problem. Sasa zingine pia inakuwa ngori, ama saa zingine pia haikuangi vizuri kusikiza sana mzazi 100%. Yes, au ndio wametuzaa, au ndio wamejua venye tumekuwa tukigrow, tukikula, tukiwa wadogo, lakini saa zingine pia kuna some of the things ama some of the advice zenye mzazi akikupea unafaa kumwambia like, manze, hapa nayo yes umenipea advice, lakini hii advice nikifuatilia hii stuff sitakuja kuniharibia mambo zangu, because pia lazima uangalie future yako. Mzazi ashafanya mambo zake, ako sawa, like ashajenga family, like kila kitu iko sawa. So saa zingine pia ukisikiza mzazi sana utapata like mambo inaenda mbaya. Na pia kupitia the video kuna venye Pluto ameweza kubonga pale hivyo akisema that anatamani tu apewe time aweze kuona mtoto wake. Hiyo tu, like hiyo tu akishafanyiwa hivyo ni hivyo, like anataka tu aone mtoto wake tu. Hebu sikizeni.
And I'm not here trying to tarnish her name, but the point is, if you can hear me, the point is I need to spend time with my daughter. Sema whatever you want, is it upkeep, is it? Because ile kitu watu wanafaa kuangalia ni My other daughter is anasoma vizuri. Yeah. She has everything.
So ukisikiza hii video vizuri, something that Thee Pluto anasema hapa, anatamani tu aweze kushughulikia, like kuhudumia mtoto wake, kama ni school fee, kama ni food, kama ni mambo za outing, kama vitu, yani hizo vitu zote anatamani tu aone akishughulikia mtoto wake because yeye ndiye mzazi. Na hawezi taka kuona like mtoto wake anakosa vitu zingine na bado ako hai. And that's why ameweza kubeg mpenzi wake ama ex-girlfriend wake Felicity Shiru that waweze tu kushika simu, because something that imeweza pia kufanya Pluto aweze kufeel vibaya is because sometimes pia akipiga simu zake hazireceiviwe pale hivyo. So vitu kama hizi by the way inakuwa ngori kidogo na zinafanyanga like mtu ana feel vibaya sana. Ingekuwa hata ni Felicity Shiru ndio anafanyiwa hivyo, bado angefeel vibaya the way pia Thee Pluto ana feel. So saa zingine pia hatuwezi judge sana, hatuwezi jua mbona hizi zote zinafanyika. Hatuwezi anza kulaumu Felicity Shiru, tuanze kusema like, hey, Felicity Shiru ni mbaya, amefanya this, amefanya that, mzazi wake ni mbaya. No, hatuwezi ingia pale. But something that tunaweza sema ama the advice that tunaweza peana kwa Felicity Shiru ama Thee Pluto, these two people I think wakiweza meet place waweze kubongelelea hizi mastori, I think mambo inaweza kuwa best. Because ikifikia place fulani that mzazi sasa anakazia mtoto wake, hata hataki simu zireceiviwe, hawataki hata Thee Pluto aweze kubonga na mtoto. Vitu kama hizi zinafanyanga mambo zinakuwa mob sana. Na I don't think kama ni poa kufikia hapo, because wote walikuwa pamoja wakizaa mtoto, mapenzi ilikuwa fiti, hata kama kulikuwa na some one or two stuff zenye zilikuja kufanyika hapo hapo mbele, because hii ni life, saa zingine haiendagi tu smoothly hivyo. Kuna time unapata vitu zinaenda fiti, kuna time vitu zinaenda mbaya, na the best thing ya kufanya inakuangaje, vitu zikienda mbaya mnafaa mketi chini mbonge na mambo ziweze kurudi poa. Na the only people wenye wanaweza fanyanga mambo ziweze kukua rahisi sana ni wazazi. So ukipata wazazi pia wanaanza kuweka moto pale hivyo katikati, kwangi fiti. Though hatuwezi sema mob, mimi siwezi ingilia katikati ama siwezi ingia deep sana because Thee Pluto ndiye anajua nini iliweza kufanyika katikati yake na Felicity Shiru, na yeye ndiye anajua kama ni ukweli wazazi ndio waliweza ku control mind ya Felicity Shiru. So mambo ni mob guys, na nitakuwa nawapea new updates about new things that zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Na up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.